Sasa nataka leo, kwa sababu siku ya tarehe 20 iliyopita nilizungumza mambo mengi sana, na yale mambo watu waliyafurahia sana wa Njombe na wa nchi yetu yote hii. Leo nitafafanua mambo ambayo yamejitokeza tangu wakati huo, kwa sababu nilikuja sikuwa mgombea rasmi. Sasa nimekuja nikiwa mgombea rasmi. Kuna mambo tumeyazungumza na kuna majibu yameshatolewa. Nataka tufafanue masuala haya ili tuendelee kupeana maarifa, tuendelee kupeana elimu juu ya masuala yanayoisibu nchi yetu. Sasa kabla sijaanza, naomba mniruhusu niseme mawili au matatu ya mwanzo ya kuanzia. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae Zanzibar wa CCM Salim Turki amefariki dunia, na nilifikiri nianze na yeye. Salim Turki alikuwa mbunge wa CCM. Siku ile ya Septemba 7 niliposhambuliwa kwa marisasi mengi na viongozi wetu wa chama, mwenyekiti Mbowe na waliokuwepo kina mchungaji Msigwa, wakasema lazima nipelekwe Nairobi. Viongozi wa serikali ya CCM wakasusa, wakasema kama hamtaki tumpeleke Muhimbili, haya Nairobi shauri zenu. Kwa walisusa, hawakutaka kutoa msaada wowote. Salim Turki mwana CCM akamwendea mwenyekiti Mbowe akamwambia mwenyekiti, mimi nitatoa dola za Marekani 100,000 ili ndege ipatikane impeleke Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi. Kwa ile ndege iliyonipeleka Kenya usiku ule wa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka ule ililipiwa na marehemu Salim Turki, mbunge wa CCM. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema sana. Watu wengi wanazungumza kwa usahihi kabisa kwamba kupona kwangu ilikuwa ni muujiza, ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, na ni kweli. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anafanya miujiza yake kwa kupitia wanadamu kama marehemu Salim Turki. Naomba tumkumbuke mtu huyo mwema. Naomba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Amen. Tuwaombee familia yake wapate nguvu na faraja katika kipindi hiki cha msiba mkubwa kwao. Kwa hiyo hilo la kwanza, ndugu zangu. Swala la pili ambalo nataka nilizungumze la utangulizi tu ni hili ambalo ameligusia mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa, hili la wabunge wetu na madiwani kuenguliwa. Ndugu zangu, tangu mwaka jana, tangu baada ya uchaguzi wa serikali, hofu kwamba CCM haina uwezo wa kushindana kwenye kura na vyama vya upinzani na Chadema, kwamba wanataka kushinda mezani. Tulikuwa na hofu hiyo kwa sababu ya walioyafanya mwaka jana kwenye uchaguzi wa jiji na mitaa. Sasa Tulijiandaa sana, wagombea wetu walijiandaa nchi nzima. Katika ubunge, naombeni maji. Katika ubunge tuliweka wagombea 244 katika majimbo 264. Tuna nchi hii majimbo ya uchaguzi yako 264. Hatukuweka wagombea katika majimbo 20 tu ya Zanzibar. Huku bara tuliweka wagombea kila mahali. Katika hao 244 walienguliwa 55. Kabla hata kipenga hakijapulizwa cha kuanza mashindano,